Toka moyoni kuamini si raha ya mtu, imani yoyote moyoni kuamini ushujaa wa mtu. Imani popote moyoni, kuamini furaha ya mtu. Imani mbaya moyoni, kuamini faraga ya mtu. Imani mzuri moyoni, kuamini ni kinga ya mtu. Amini, amini, nikuambiayo, amini, usifate nitendayo, amini, nikufundishayo, amini, usifate nifanyayo, amini, nikuelekezayo, amini, usifate nikukatazayo.
Mwanangu, mimi baba yako lazima nikwambie yaliyokuwa moyoni mwangu. Umeelewa vizuri? Mimi nimehangaika vya kuhangaika. Nimehangaika vya kuhangaika lakini bila mafanikio yoyote. Sasa nimeona nifanye jambo hili moja tena litakuwa kubwa kwangu. Umenielewa? Nataka niende kwa mganga, sawa, akanipigie ramli, labda kuna husda mimi nafanyiwa. Haiwezekani mimi nahangaika we, nahangaika we, nahangaika we bila mafanikio.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Baba, huu msiba haki lillahi. Yaani umeanza kufikiria zana hizo. Yaani utoke hapa uende kwenye waganga ukapiga manyangani madude gani ufanye dhambi kubwa sana. Hiyo ni shirki. Katika shirki kubwa hiyo ni namba moja baba. Baba, haifai kufanya hicho kitu. Dini yetu haituruhusu kabisa. Hey! Baba, sitaki tena nisikie unasema hivyo.
Mwanangu, nimezidiwa. Yaani nimezidiwa.
Karibu.
Marahaba, jambo mwanangu. Karibu mama. Karibu sana mama.
Baba, naomba niongee na Ramadhani. Samahani.
Kwa hilo hata kama usingesema, mimi mwenyewe pia naelewa iko kitu mwanangu. Ramadhani mwanangu. Pia nikupisha ongee na.
Baba ndo nitaongea naye tu nje.
Hapana mwanangu, sisi watu wazima lazima tuwe na aibu kidogo.
Ramadhani, hata salamu yangu.
Hivi wewe, kwa nini king'ang'anizi? Kwa nini unalazimisha? Eh? Mbona mpekuzi pekuzi wa mambo? Yaani hapa kuja umekuwa sasa kama ndio nyumbani kwenu yani. Unanijengea heshima mbaya nyumbani bwana. Mimi sipendi. Rukia, mbona unanifanyia hivi? Kilichokuleta ni nini?
Acha hivyo Ramadhani. Mishali kashaolewa. Hata kama Mishali kashaolewa, ningeomba hata unioe mimi Ramadhani. Mbona hutaki kunielewa?
Akili wewe. Sasa kama Mishali ameolewa ndio na wewe uolewe, si ndio? Yaani mikoba ya Mishali aliyokuwa anaibeba basi na unataka kuibeba. Ngao aliyokuwa ananivisha mimi katika kichwa changu basi na wewe unataka kunivisha. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Oh, sasa mwanangu.
Yeah.
Mzigo wetu mwanangu. Mzigo wetu mwanangu.
Kwa hiyo 20,000 tulikuwa na mdayo.
Ndio hizo hizo mwana. Sema nini? Wewe ulikuwa unaibuka hapa na Juma. Sasa hivi nashangaa unaibuka peke yako. Kwa nini?
Hizo topiki za kimama hizo mwanangu, sikia sasa. Twende kile kitu mimi nijua. Kausha basi.
Ujue Juma mwanao ndo aliyekuonyesha chimbo, machimbo kibao Juma akakupeleka.
Sikia baba. Nige dawa amenisepa.
Alidi mimi dawa nakupa, lakini lazima nikwambie ukweli.
Nige dawa miseto mwanangu, usilete topiki hizo mwenyewe.
Usimkatae mwanao, ndo aliyekufundisha maisha.
Sasa damu moja mwanangu.
Oh mwanangu.
Freshi. Mkumbuke sana mwanao Juma.
Kausha wewe.
Da, usifanye hivyo mwanetu.
Wewe.
Ujue maisha tunafundishana vijana, kama mama zetu washindwa kutufundisha basi ulimwengu ndio si wenyewe tunawafundisha maisha.
Unajua watoto wa mjini hawa.
Wakishakuwa wanawakataa wafundisha maisha.
Yeah, kweli kabisa.
Jiona wao wajanja.
Ila sema nini? Upo makini dogo.
Yeah, mzigo siameleta.
Yeah.
Haina noma.
Yaani mama, kwenye hilo never, haliwezekani. Sikia nikwambie. Kama kupenda wewe hujaanza kumpenda Ramadhani. Najua ushapenda wengi. Sasa utapenda wangapi? Hebu niache basi. Iwe Mishali kaolewa hajaolewa, hilo ni la kwangu, si lako. Kwa vipi?
Ramadhani, najua unajua nakupenda sana. Unajua labda ndio maana kwa sababu unanifanyia, yani hutaki hata kunielewa, hutaki. Unajua kabisa nakupenda Ramadhani. Kwa nini unifanyia hivyo? Ni basi kunielewa hata siku moja Ramadhani.
Hivi Rukia, toka upevuke mpaka ulipofikia ushapenda wangapi? Hebu niache bwana. Sitaki kukosana na wewe. Naomba uende.
Ramadhani, naomba unielewe.
Na kuheshimu. Tusivunjane heshima. Ili tukikutana barabarani tukose kusalimiana. Naomba uende. Sitaki matatizo na wewe Rukia, naomba uende.
Ramadhani, nakuja kuongea na wewe kwa upole. Sijaja, yani sijaja kishari. Sasa unafanya nini? Si unisikilize. Jaribu basi hata kunifikiria hata siku moja Ramadhani. Kwa nini unanifanyia hivyo lakini? Na mimi ni mtoto mwanamke mwenzio.
Mimi nikufikirie wewe. Wewe kama nani? Yaani hata kama upo gizani nikikutafuta sikuoni. Yaani sikuoni. Yaani ni bora basi ungekuwa gizani peusi, huenda nikakupapasa nikakuona. Lakini wewe naweza nikakupapasa na sikuone kabisa. Haupo katika fikira zangu. Rukia, mimi sikupendi, sikuhitaji. Nenda, yaani kaa mbali na maisha yangu.
Ramadhani, lakini kumbuka upendo ni kama kaa la moto.
Hey.
Linaniunguza. Kumbuka muda mwingi nakufuatilia Ramadhani, hutaki kunielewa.
Unachotaka nisome risala ama nini? Nimekwambia hauna nafasi na mimi. Niache. Naomba utoke. Nenda. Rukia, nenda. Sitaki tukozane bwana. Naomba uende basi. Hey, hey, hey. Wewe. Sasa unavyoondoka unatingisha maana yake nini? Sasa unatingisha, unatingisha, unatingisha ili weje? Ah, naongea na wewe. Hi, mwanamke vipi? Ulihisi kwamba yani ukitingisha mwemwele mwemwele mimi labda nitapata matamanio. Mama umebugi, sawa eh? Yaani umelong. Tena koma yasijirudie hayo unayoyafanya. Kawafanyie wengine washenzi wapuuzi huko mabarabarani na mitaani. Si mimi Ramadhani. Ninajiheshimu. Nenda. Nimemaliza. Kwa unapobaki hivyo na kusubiri unafikiri ndo nitakuonea huruma? Mimi sikuonei huruma, wewe nenda bwana. Wewe nenda. Bwana mwanamke king'ang'anizi kama kupe.
Bi Halima. Bi Halima, sina kuita.
Abe.
Hivi Bi Halima, unajua nini maana ya ndoa?
Hata sijui, ukijua wewe inatosha.
Ni kweli hujui. Laiti ungejua usingefanya hayo unayoyafanya. Hivyo mwanamke, kwani unakuwa mchafu kiasi hiki?
Ni mchafu. Wewe mchafu umeniona nanuka au? Wewe ni mchafu nanuka.
Hey, bora kama ungekuwa unanuka ningejua umeoza.
Kumbe
Uchafu kazi zote kwa tegemea atafanya nani? Wewe usafi wako unajua kuoga tu. Usafi sio kuoga. Ndio nyinyi wanawake mkipita mitaani huko mnaonekana mko shata shata, mnameremeta, mnanukia kama perfume. Mtu akija chumba kwako, vyombo vyote vinanuka. Vyombo unakuta mpaka vinatoa wadudu.
basi nyamaza, unapenda kuongea sana.
Ndio wewe. Sio napenda kuongea, nakwambia ukweli.
Nisikilize basi, sikiliza nikwambie. Upo unataka wote tufanye kazi, halafu nakushangaa sana unavyosema wewe ni mchafu. Kwa jumba gani hili nikafanya usafi mimi?
Hey, unanichekesha. Kwa nini umekubali kuolewa?
Kwa jumba gani?
Kama unajua hili sio jumba, kwa nini umekubali kuolewa?
Muulize mumeo, na sina shida naye. Kwa jumba gani mpaka nifanye usafi?
Unafanya nini? Unafanya nini hapa? Unafanya nini?
Nipo tu.
Upo upo tu. Unanichekesha. Eti kwa jumba gani?
Na nitaoga.
Nyinyi. Wewe.
Sio hapa bwana, kila siku kwenda huko.
Naombeni niwaulize swali. Aidha nyinyi mngekuwa ni wanawake kweli, wanawake mliotoka majumbani mwenu mmefundwa na mkafundikwa.
Ustazi Juma panga hilo.
Unisikilize hivi wewe tena unyamaze. Mmeacha kuchota maji, ndoo hazina maji. Mmeacha kupika kule, mimi nitakula nini? Eh?
Bi mdogo atapika, ataosha vyombo, atachota maji. Wewe usifanye kazi yoyote.
Tena na wewe, tena na wewe, tena unyamaze, tena uishie hapo hapo.
Panga na jicho.
Sipiki, nakwambia kabisa sipiki.
Wewe.
Utapika, utapika, utapika.
Sipiki. Sipiki chochote.
Hakupikiki.
Utaona.
Hakupikiki na mimi leo sipiki.
Dr. Sia, tumekuita huku sehemu tulivu kama hii, tunahitaji utueleze hiyo mimba ni ya nani, kiustaarabu tu.
Bamdogo, siku zote katika maisha kaa ukijua mwanamke asingiziwi mimba, na yeye ndio huwaga anajua baba wa mtoto. Kwa hiyo mimi kitendo cha kutoka na kumfuata Ramadhani kumwambia kwamba nina mimba yake, sijamuonea, sijamsingizia, nimemwambia ukweli. Mimba ni ya Ramadhani, sio ya mtu mwingine.
Una uhakika na unachokiongea?
Nina uhakika na ndio maana nimesema hapa mbele yenu.
Kwa sababu hadi tumekuita hapa ni kwamba hatutaki baadaye matatizo na mtu au matatizo na wewe. Nadhani umenielewa.
Kuelewa?
Yaani hatutaki malumbano na mtu baadaye. Ndio maana tunataka tupate ukweli. Sasa kama unatuficha, utakalo kuja kutokea baadaye, sio kaja kumlaumu mtu.
Sawa. Lakini hebu kaa fikiria, mtoto anazaliwa, anakuwa hadi anakuwa mkubwa, alafu mama anakuja kumwambia mtoto huyu sio baba yako, yule ni mama. Mtoto huwezi kubisha.
Sasa nyinyi wewe tena wewe na wewe nyamaza. Umenisikia? Tena wewe ndio fisadi mkubwa. Utakata hii miguu.
Wewe
Wewe tulia, hebu tulia kwanza. Hebu tulia. Tulia. Tena unyamaze. Utulie tuli.
dume zima linatumia panga liangalia. Ni wewe, wewe kunipiga nipige hapo. Toka huko.
Tulia.
Sikopi. Sikupendi. Naangalia toka.
Wewe tulia.
Panga lako ni wewe basi, ni wewe na panga lako wewe.
Na wewe tulia. Nini?
Vipi unanitishia maisha?
Kaa chini.
Sikai.
Kaa chini.
Sikai. Usinitishie maisha wewe.
Wewe umekimbia.
Wanani?
Alafu na wewe ukimbia, endelea kukimbia hivyo hivyo. Tena na ndio vizuri. Alafu wewe nisikilize nikwambie, wewe ni mnafiki. Kati ya wanawake wanafiki, wewe ni mnafiki mkubwa. Na una bahati yako. Nilikuja na kamba nikufunge kama kuku vile. Umeona? Na bahati nzuri yenyewe hiyo sauti yako ndio iliyokusaidia. Alafu nilikuwa nataka nikuulize kitu kimoja. Wewe ulijitia unanipenda, kumbe huna lolote, si kitu chochote. Wewe si ulibeba ujauzito wangu wewe, eh?
Kwa hiyo
Na ukaenda kuutoa. Kwa hiyo kinachokufanya sasa hivi unapiga kelele kwa ajili yangu ni nini?
sikiliza nikuambie Ustaz Juma, sikupendi. Upo
Alafu hapa nilikuwa nagombana na mke wako, sio kwamba eti kuhusu wewe tunakupenda. Analazimisha mimi nifanye kazi, eti nikateke maji, sio nioshe vyombo, sio nifagie. Kwa gofu gani? Ili gofu mimi napiga deki wapi? Hapo Ustazi Juma, kwetu unapajua. Mbona kuna shida ya maji mtu? Mimi sijazoea kubeba maji kichwani. Umesikia? Maisha yetu sisi pale safi. Na kuja hapa naishi kwa shida tu afu sasa hivi eti wewe mnafiki. Mimi sikupendi na nimeolewa kwa ajili ya baba yangu upo.
Unamwona babako ni chizi, unamwona babako ni mwenda wazimu. Wewe unafikiri babako Shabibi ajui, anijui mimi jinsi maisha yangu jinsi yalivyo? Na kwa nini alinikabidhi mwanae? Anayajua kabisa kuwa mimi nina uwezo wa kukutunza wewe. Kwa hiyo ninachokwambia, naomba kachote maji.
Siendi kuteka maji. Siendi kuteka maji. Na maji nitaoga, nitakunywa, nitakula humu ndani, nitafanya kila kitu, lakini sifanye hata kazi moja. Na kama hilo kuna halitoshi, andika talaka yangu niondoke. Kwanza nimeolewa naye sikupendi, shindikizo la baba yangu tu.
Alafu wewe huo wimbo wako wa kila siku kuwa mimi wewe nipendi mimi wewe.
Na huu wimbo kweli, maana ushauzoea. Kama unaweza andika talaka yangu hapa, talaka tatu. Halima si mke wangu, nanyanyua vilago vyangu.
Nakwambia kachote maji.
Siendi, siendi. Na kuoga naoga. Na kwanza narudi katika stali yangu nilikuwa nimelala. Mataila nini? Nyoko nyoko. Mimi naoga, nakula humu ndani kwa jumba gani?
Utahitaji kujua baba yako ni nani. Anakuonyesha baba yako ni huyu. Na kweli unakuta ni baba yake. Kwa hiyo siku zote mwanamke asingizie mimba. Yeye ndo anajua kwamba huyu ndo baba yake na huyu ndo baba yake na huyu. Hakuna mwanamke mpumbavu ambaye anasingiziwa mimba. Kwa hiyo mimi ndo maana nimemface Ramadhani, nimemwambia mimba ni ya kwake. Kwa hiyo akitaka kuilea, asipotaka kuilea, so fine.
Sasa unavyosema asingizii mimba, kwa sababu unajua unampenda Ramadhani, kwa hiyo unaweza ukafanya chochote ili mradi uwe na huyu
Kumpenda sio tatizo baba. Kama mimba ya kwake, acha ambiwe ukweli ni ya kwake.
Ramadhani. Nadhani umesikia. Ukubali ukatae, ili mimba ni ya kwako. Sawa?
Alafu vile vile mimi naona kama yani kama mnanisumbua, yani kama nasumbuliwa vile. Kwa sababu siwezi kutoka huko kurupu kurupu nikaja nikasema nakuja kumsingizia mimba ya Ramadhani. Umeona? Yaani Ramadhani hii mimba ni ya kwake. Sawa? Ramadhani mimba ni ya kwako. Sawa? Ukitaka kuilea, usipotaka kuilea, ukiikubali, ukiikataa, sio fine. Mimi nitalea. Nimekuelewa baba.
Kama una uhakika na hicho sawa.
Mimi na uhakika Ramadhani mimba ya kwako, ukiilea, usipoilea, sawa. Sio fine.
Hapo hapo, nakusubiri basi.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Baby huyu. Ndio nianza kama unakuja. Ah, acha hizo bana. Ndio. Shikamoo nini toka kwenye nini? Niambie.
Safi.
Unakuja ni Mtoni? Antoni bado.
Kaenda kuchukua madaftari na kuja kusoma.
Niambie. Sawa, upo poa. Mbona kama uko hapa?
Hamna.
Okay, niko natoka, ungeniambia tungetoka wote.
Mimi kuja kusoma hapa mara moja.
Sawa. Natoka. Hela hizi hapa chukua.
Zote hizi.
Zote hela gani? Mbona hela ndogo sana hii?
Hapana.
Chukua hela ibaki ondoka.
Chukua. Ngoja kwanza. Mimi nazifanyia nini hizi hela?
Hizi utanunua vitu vidogo vidogo ukienda shule. Sitaki upate shida. Ukiwa na mimi sitaki upate shida kabisa. Sawa?
Ah.
Sawa? Unanifurahisha. Sawa. Sote nanimaliza wewe. Eh, sawa. I love you.
I love you too.
I love you too.
Badilika.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baba bado? Antoni? Ah, ndugu yangu. Ah.
Nimekuta kwa jambo moja kuhusu huyu Zuhura. Unajua Zuhura na mashetani. Mimi alishataka kuniua Zuhura. Sasa nimefikiria huyu mtoto bora tumpeleke kwa ustazi asomewe ili yaondolewe yale mashetani.
Mpeleke. Kama wewe una hela mpeleke.
Na mimi nimekuita hapa kwa sababu mimi sina hela. Ndio maana nimekuita hapa.
Kwa wewe una hela, mimi ndo ninayo. Mimi pia sina hela.
Kwa hiyo tumwangalie tu mtoto. Wewe una fly anavyonifanyia hivi mimi.
Kwa nini nifanye?
Toa hela twende tukamsomee mtoto.
Sina hela. Kama wewe una hela wewe mchukue nani huyo Zura mpeleke. Mimi sina hela mchezo.
Mimi ningekuwa na hela nisingekuita. Mpaka nimekuita ujue mimi sina hela.
Mimi sina hela. Ha?
Hivi wewe mzee, mbona unapenda kunifatafata? Wewe nakuuliza unamtizama wewe ndo unaongea naye?
Wewe
Endelea kunifuata.
Unaona? Anataka kuniua, umeona? Unaona anataka kuniua.
unafuatia nini wewe?
Ndio naongea sasa, unaona sasa anataka kuniua mbele yako.
Wewe unafuatia nini? Mwacha kuue. Umeyataka mwenyewe.
Unaona anataka kuniua eh?
Sasa nifanye nini? Nifanye nini?
Au unapenda anataka kuniua mimi?
Shida kwa hii kumfatafata. Kila siku kaa Zura. Kila siku Zura. Zura wewe nini? Mwache. Eh? Akija tena kutoka kukutoa wewe sikusaidii. Tena nimekusaidia hapa. Sikusaidii.
Kwa unafurahi mimi niwe, si ndio eh?
Akuwe.
Imani natoka moyoni, kuamini si raha ya mtu. Imani yoyote moyoni, kuamini ushujaa wa mtu. Imani popote moyoni, kuamini furaha ya mtu. Imani mbaya moyoni, kuamini faraga ya mtu. Imani mzuri moyoni, kuamini ni kinga ya mtu. Amini, amini, nikuambiayo, usifate nitendayo, nikufundishayo, usifate nifanyayo, nikuelekezayo,